Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba chama cha washiriki wa mbio za magari humu nchini kitafanya mkutano wa wajumbe hapo kesho kama njia mojawapo ya kurejea katika barabara ya ufanisi na uongozi bora baada ya utata wa uongozi kuweza kuzuka ndani ya muungano huo. Duru zimeeleza KTN kwamba mkutano huo unatarajiwa kupendekeza mabadiliko makubwa katika shirikisho hilo.
Baada ya mvutano ya muda mrefu, hatimaye wajumbe kutoka vilabu 11 vinavyojumuisha shirikisho la mbio za magari nchini watakutana kesho kwa mkutano wa wajumbe kuambatana na agizo la mahakama. Kufuatia kuondolewa kwa kesi mahakamani na kundi moja lililopinga mapinduzi ya kiongozi yaliyotekelezwa na aliyekuwa mkurugenzi kwa wakati mmoja Mark Tilbury, mahakama iliamuru pande zote zinazozozana kuandaa mkutano wa wajumbe kulainisha tofauti zao. Duru zimeeleza KTN kwamba wajumbe watachukua fursa hii kuitisha mkutano maalum wa wajumbe baadaye mwezi ujao na kufanya mabadiliko makubwa katika shirikisho hilo. Inakisiwa kwamba idadi ya wakurugenzi itaongezwa kutoka 7 hadi 11 na klabu moja ya mbio za magari kulainishwa ili iwe sawa na halali kisheria kama vilabu vingine. Mkutano huu wa wajumbe vilevile unatarajiwa kutoa mwelekeo wa mwongozo kuhusu fedha za shirikisho hili, mbali na kuhakikisha mashindano ya mbio za magari yanaendelea mwakani ikizingatia uchaguzi mkuu unaotarajiwa. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.